Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Juma hili kumekuwa na kauli kutoka kwa Rais Dr. John Magufuli akiipeleka kwa wakandarasi hapa nchini. Mmoja analalamikia kwamba wakandarasi wameigeuza Tanzania kama nchi ya majaribio, na hivyo ametaka hatua zichukuliwe kwa sababu wamesajiliwa kwa leseni ambazo zinafaa kiwango cha hapa nchini na kutaka sasa watekeleze wajibu wake kwa viwango hivyo. Kinyume na hapo basi watanyang'anywa miradi waliokabidhiwa. Kutokana na hilo, hii leo basi tutaangazia hawa wakandarasi, namna ambavyo wanachukua kauli hii na kile ambacho wataenda kukifanya sasa kuhakikisha kwamba wanakaa katika viwango ama standard zile ambazo zinakubalika. Naitwa Nurdin Selemani, ndiye ambaye nakualika katika Mizani ya Wiki hii leo, lakini hapa tunaye Gratian Nshekanabo, yeye ni mkurugenzi mtendaji wa Starpeco Limited. Hao unaweza ukaita wataalamu wa lami. Karibu sana mzee Gratian.
Asante sana Bwana Nurdin, kwema tu.
Kwema. Lakini kando yake tunaye mhandisi Ngwisa Mpembe, yeye ni rais wa chama cha wahandisi washauri hapa nchini Tanzania, unaweza ukawaita ASET. Karibu sana bwana.
Asante sana Nurdin.
Kwema.
Kwema kabisa.
Za siku.
Salama kabisa.
Tuanze na wewe. Rais anaposema kwamba wakandarasi msione Tanzania nchi ya majaribio, na ukiwa ndo rais wa kile chama cha wahandisi washauri hapa nchini, kauli hii mnaipokeaje?
Asante ndugu mtangazaji. Hii kauli ni changamoto kwenye sekta nzima ya ujenzi. Na sisi hasa kama wahandisi washauri wa Tanzania wazalendo wa ndani, tunaipokea hii kauli kama changamoto ya kuchagiza namna tunavyofanya kazi na kujitathmini. Sisi wahandisi washauri ndio wasimamizi kwa niaba mara nyingi ya serikali, kwa sababu mteja wetu mkubwa mara nyingi ni serikali na taasisi zake. Kwa hiyo kauli ya Mheshimiwa Rais inatufanya tujitathmini na kutathmini hali halisi ya kinachoendelea kwenye miradi ya ujenzi mbalimbali kwenye sekta mbalimbali na kuangalia changamoto zilizopo na kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo nafikiri alichoongea Mheshimiwa Rais ni kweli, kwa sababu anaongea hali halisi. Kuna changamoto nyingi sana kwenye miradi mingi, hasa miradi midogo midogo kwenye vijiji na maeneo ambayo yako karibu na wananchi. Miradi mingi haiishi kwa wakati au inaisha katika kiwango duni, kwa maana kiwango cha chini, na wakati mwingine miradi inakuwa pia vichaka vya ufujaji na matumizi mabaya ya fedha. Kwa hiyo vyote hivi ni kwa ujumla wake vinatufanya tujitathmini na kuangalia changamoto ziko wapi. Na nadhani pia binafsi mawazo yangu ni kwamba kwa kweli muda wa kutathmini haupo, umepita. Ni toka serikali awamu ya tano imeanza, tuliona kasi ya Mheshimiwa Rais na serikali yake, na walikuja na mtizamo tofauti, na tulikuwa tuna kipindi cha kuangalia na kujitathmini. Kwa hiyo nadhani ni kipindi cha kuchukua hatua ili tuweze kuokoa miradi na kuweza kuisaidia serikali kutimiza malengo yake ya kutoa huduma kwa wananchi kupitia miradi ya maendeleo.
Tayari onyo amelitoa pia rais, anasema kwamba wakandarasi ambao wanafanya kazi kihivyo hivyo wafukuzwe na pia wanyang'anywe hiyo miradi yenyewe. Ni tishio kwa wakandarasi ama inaweza ikawa ni chachu sasa kwao?
Mimi naona ni vyote. Ni onyo na tishio. Kwanza Mheshimiwa Rais ametoa chagizo kwa wasimamizi wa miradi, kwa maana taasisi ambazo ndo zinatoa hii miradi au kusimamia hii miradi. Kwa hiyo ametoa chagizo kukuwe na mtizamo tofauti. Kwa hiyo ni chagizo na changamoto kama nilivyosema, lakini pia ni onyo, na nadhani tutazungumza huko baadaye, lakini sekta ya ujenzi na tasnia zake inasimamiwa na sheria, na miradi yote inaingiwa katika muktadha wa mikataba. Kuna mkataba kati ya mkandarasi na taasisi husika, na mkataba ule ni wa kisheria, lakini pia kwa ujumla wake sekta ya ujenzi inasimamiwa na sheria.
Kuna sheria za udhibiti, usimamizi na kuna mwongozo wa namna ya kufanya. Kwa hiyo sio tu na wakati wa ujenzi ni matokeo ya mfumo. Ni matokeo ya mfumo kuanzia kwenye manunuzi, kuanzia kwenye kupata wataalamu, kuanzia kwenye utekelezaji. Sasa miradi ni matokeo. Sasa kuna mfumo, ni mfumo mzima. Na mimi ningependa kwamba tuangalie mfumo mzima, changamoto nzima ya hii chain ya construction sector inayotoa matunda au mazao au product ya miradi. Ukiangalia tu utekelezaji, tunaweza tukawa
Sehemu ndogo.
tunaangalia ugonjwa, tuangalie chanzo.
Mzee Gratian, nyinyi ndio wahusika leo hii kama wakandarasi mambo ya barabara wakiwa huko kwenye shughuli zao watahitaji huduma kutoka kwenu, ambao nyinyi ndio watu wa lami.
Ndio.
Kwa nafasi yenu kwanza, mkiangalia hii sekta yenyewe, mnaona wapi kuna shida ambayo inatakiwa ishughulikiwe katika hatua hizi ili hatimaye ambacho anakisema Mhandisi Ngwisa kwamba tuache kushughulikia maradhi, tuanzie kwenye chanzo chake?
Asante sana. Labda kama mwenzangu alivyosema, ni zaidi mimi naliona upande wa mfumo, kwa sababu huu mfumo kuanzia hata huo usajili wa au wakandarasi, huo mfumo au mchakato wa kupata hiyo mkandarasi na zaidi, lakini pia ni katika hata na mfumo wa taratibu zetu za kufanya kazi, kwa sababu kumekuwa na hilo changamoto kwamba matatizo mengine ni design, wanavyosema matatizo ya design, sawa bana. Kwa hiyo inaweza kawa ni mfanyakazi mkandarasi ndiye anatoa bidhaa ya mwisho, lakini hiyo barabara imekuwa design vipi, au ilikuwa tatizo la bajeti. Kwa hiyo vyote hivyo vinachangia kuonekana na zao la mwisho ambayo ni barabara inayoonwa. Lakini nikizungumzia kwa upande wetu ambao sisi zaidi zaidi tunatoa au tunatoa ugavi wa lami, unajikuta kwamba kama barabara za kiwango cha lami, kama kuna tatizo la lami, hilo inawezekana ni tatizo binafsi la mkandarasi kwa kutaka vitu vya urahisi zaidi, lakini pia inawezekana ni tatizo la mfumo kudesign. Na nadhani ndio mwanzoni mwa mwaka kulikuwa na mkutano uliozingatia kwamba inawezekana ni design problem, matatizo ya design. Lami inayotumika Dar es Salaam sio hiyo, inawezekana ni sahihi kutumika mikoa ya baridi. Kwa hiyo ndio akajia kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo inawezekana ni tatizo la mfumo zaidi, pamoja na kwamba matatizo yanayojitokeza sasa.
Tunaambiwa kuna shida, lakini mathalan kwenu nyie kuna msaada wote ambao wa moja kwa moja ambao mnaupata ili sasa kuweza kufikia katika ushindani mkubwa kutoka kwa watu wengine ambao wamekuwa ni wabobezi mataifa ambao wamekuwa wakitengeneza lami, ili haya ambayo rais anayasema sasa yaonekane kabisa kwamba tunaondoa tatizo hili na tumeweza kufikia kiwango hiki,
Labda sijakuelewa vizuri swali lako, unazungumzia kwamba msaada kutoka kwa nani?
labda kwa serikali ama mamlaka zozote ambazo ziwawezeshe nyie kufikia hapa ambako rais anasema kwamba wakandarasi na sekta nzima hii ya mambo ya majenzi iweze kuwa katika kiwango bora, na anapopita aache kunyoshea kidole kusema kwamba hapa kuna shida, pale kuna shida hii.
Sisi kwetu tatizo kubwa ambalo watu tunalipata kama ambao ni watu wanaoweza kutoa lami, nazungumzia kwa upande wa lami, ni tatizo la kupata malipo kwa wakati kutoka kwa wakandarasi, kuweza watu wanaonunua hivyo bidhaa. Sasa kama endapo watakuwa wanapata hela kwa wakati, wanaweza kununua bidhaa hiyo, nadhani inaweza ikasaidia kwanza hata miradi kukamilika kwa wakati, kwa sababu wakati mwingine inakuwa tatizo la uwezo kununua vifaa na kadhalika. Hilo ni jambo moja, lakini la pili ni hilo la kuweza kusimamia usimamizi, kwa sababu una usimamizi wa uhakika kwamba imepangwa kwamba ifanyike barabara ya lami ya kiwango kadhaa na inabidi itumike lami ya aina ya grade fulani kuhakikisha kwamba imetumika, lakini pia iliyotumika ndio hiyo sahihi.
Kwa hiyo nadhani usimamizi pia unaweza ukasaidia mpaka inafikia ile kufanya kwa wakati, lakini kufanya kitu kwa kiwango kinachostahili.
Mhandisi Ngwisa, wahandisi wetu wanakwamia wapi katika kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ambayo yanaweza kutufanya tukashindana katika soko? Kwa sababu hii leo ukiangalia miradi mingi inatekelezwa na watu kutoka nje, ukiondoa labda hiyo barabara ambayo ya njia sita ambayo tumeambiwa itatekelezwa na mzawa.
Kwanza kuna aina mbili ya miradi inayotekelezwa katika nchi yetu Tanzania kwa maana ya funding. Kuna miradi ambayo inafadhiliwa na au inachangiwa na washirika wa maendeleo kwa viwango tofauti, lakini pia kuna miradi ya ndani ambayo inachangiwa na serikali ya Tanzania. Na kwa awamu hii ya tano tumeona ongezeko kubwa kwa kiwango kikubwa cha miradi ambayo inafadhiliwa na serikali. Sasa sheria ya manunuzi, Public Procurement Act ya mwaka 2016 na marekebisho yake imetoa upendeleo, kwa sababu lazima tukubali kwamba kwa utaalamu wa ndani bado unakuwa. Tumepiga hatua kubwa toka uhuru, lakini bado unakuwa. Kwenye baadhi ya sekta tuko nyuma, kuna baadhi ya maeneo na sekta, kwa mfano nikitoa mfano wa structural engineering, usanifu wa hata architectural wa majengo kwa kiwango kikubwa sana unafanyika ndani.
Majengo.
Majengo mengi makubwa unayoyaona yamesanifiwa na kusimamiwa na wahandisi wa ndani. Kwa hiyo tumefikia uwezo huo. Majengo yote makubwa hapa unayoyaona yamefanywa na wahandisi wa ndani. Kuna baadhi ya sekta kama barabara tumefikia hatua kubwa kuwa na wahandisi wa materials engineer ambao ni wa Tanzania kwenye kufanya designs, tumefikia kiwango kikubwa sana. Kwenye maji toka ile awamu ya kwanza ya mpango wa maendeleo wa maji, Water Sector Development Program 1, kuna hatua kubwa sana imefikiwa ya wahandisi wa ndani kuweza kufanya miradi wenyewe. Na kulikuwa na juhudi za makusudi zilizowekwa na serikali kukuza uwezo, capacity building kwa wahandisi wa ndani waweze kufikia kiwango.
Kiwango.
Bado kama ninavyosema tunaendelea na tunafikiri tunafikia mahali tunaweza kufanya. Kuna makampuni ambayo kwa kiwango kikubwa sana wana uwezo wa kufanya mambo mengi kwa ndani. Narudi pale pale, changamoto yetu wahandisi ni ya kimfumo na mfumo ambao uwe pia upate support ya kisiasa.
Okay.
Wenzetu nje wanafanya juhudi za makusudi. Sisemi huko serikali haifanyi, lakini kuna juhudi za makusudi za kuibeba sekta na inaanzia kwenye mipango ya maendeleo. Kwa mfano nchi yetu ina mipango ya maendeleo ya miaka mitano mitano ambayo inakuwakilishwa bungeni, na sheria ya manunuzi imeweka utaratibu wa kuwa na procurement plans, mpango wa manunuzi.
No. Yeah.
Sasa kukiwa na ule mfumo ukifanya kazi vizuri, kampuni zitaona. Ni kama vile wanunuzi wa mazao ya wanajua wakulima wa korosho mwezi wa 12 korosho zitakuwa tayari. Wanajipanga, wale wanunuzi rasmi wakina Kangomba wote wanajipanga, wanajua korosho mwezi wa 12 zitakuwa tayari.
Ndo muda wake.
Kwa hiyo vivyo hivyo kwenye sekta ya ujenzi, mfumo ulipaswa kuwa kwa mtindo huo, kwa maana ya kwamba watu wajue, kampuni za ndani za nje zijue kwamba kuna mpango wa manunuzi, taasisi fulani ina miradi kadhaa, na kuwe na fair chance, kuwe na nafasi ya ambayo ni reasonable ya uhakika ya kupata na kazi. Sasa ile itafanya watu wajipange, wapate mitaji, wajiandae kiuwezo kujiandaa kufanya ile miradi. Hii ndio best practice nchi zote duniani. Kwa hiyo huo mfumo ukifanya kazi, utapata kampuni ambazo ziko makini, serious companies. Wataajiri wataalam, kwa sababu huwezi kuajiri watu wataalamu ambao huna uhakika wa kuwalipa. Hiyo itakuwa unachukua fedha wakati huna uhakika kutakuwa na madhara, haiwezekani. Kwa hiyo kukiwa na uhakika, mfumo ukifanya kazi vizuri, tutakuwa tunajua Wizara ya Ujenzi Kuna miradi 100 inakuja. TARURA watatangaza miradi kadhaa, watu watajipanga na kutakuwa na uhakika wa kupata kazi. Mtu anaweza akapiga hesabu akaona na 50% ya kupata hizi kazi. Kwa hiyo tukijipanga, and then kama alivyosema mwenzangu, swala la malipo ya wakati pia yatajenga uwezo wa ndani wa taasisi hizi kampuni kuweza kuhimili na kufanya kazi kwa viwango. Unajua nitapata kazi ya kwanza, ya pili, ya tatu, unajipima, una uhakika, unawekeza kwenye rasilimali watu, unanunua vifaa kwa sababu una uhakika kabisa kwamba mambo yakiharibika sana sitakosa kazi mbili tatu. Lakini huwezi kukua katika mazingira ya kubahatisha. Kuna kampuni zinakaa miaka mitatu minne hamna kazi. Na anakuja kupata kazi wakati hajajipanga. Yaani huyo ataharibu tu. Na akishaingia kwenye ile kazi kwa sababu hajajipanga, pia akicheleweshewa malipo kidogo tu, yaani kidogo tu ameyumba na ndio mwisho wa pale.
Amevurugikiwa.
Na ndio matatizo ambayo yanatokea kwenye wadau wetu wa sekta ya ujenzi, hasa kwenye miradi ya serikali.
Mhandisi Ngwisa, nitarudi kwako. Nimeona kuna mjadala sana kuhusiana na hii force account. Rais akiwa katika chuo cha VETA pale alizungumzia, utatueleza kitaalamu zaidi ni athari zake na faida zake hasa kwenu nyie wakandarasi. Mzee Gratian, mathalan sasa hivi kumekuwa na kelele nyingi kwamba wakandarasi na watu ambao wapo katika hii sekta muungane ili muweze basi kuchukua baadhi ya miradi mikubwa. Fursa mojawapo kwa sasa hivi ni kama hiyo ya njia sita kwenda mpaka Kibaha.
Sita.
Kwa upande wenu mmeichungulia hii fursa ambayo mnaweza mkasema kwamba ikawatoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Mimi nikizungumza kwa upande wetu zaidi, tuko kwenye upande wa kusupply mambo ya bidhaa za ujenzi zaidi zaidi lami. Kwa hiyo ukizungumza kuungana, ina maana kwamba wanaoagiza nje, wanaotengeneza lami kuungana. Ni fursa nzuri, ila mimi ningelisema vinginevyo kwamba sio tu shughuli za ujenzi, hata sekta zote, yani iwe ni maduka na kadhalika. Mimi nadhani serikali kama serikali ina wajibu wa, wanasema soko huria maanake sio holela, sio bwana. Kwa hiyo watu wanaosajiliwa, maduka yanayosajiliwa, wafanya biashara wanaosajiliwa, basi serikali hasa wanaotoa leseni wakisha, je, kuna shughuli ya kufanya? Kwa sababu tu ukiruhusu, kwa sababu mtu kapenda tu, kwa sababu anataka kuingia kule ndani, ndio matokeo yake kwamba kama alivyosema kuna wakandarasi anaweza kakaa miaka mitatu hajapata nini kazi. Mimi nadhani kwa sababu kwa utaratibu wetu wa sasa hivi biashara yote ile sio ukandarasi tu, mradi wewe ukiwa na mtaji wako, ukiwa na vitu vyako, unaweza ukajisajili ukapata leseni ukaingia kwenye hiyo biashara. Mimi nadhani wakati umefika ambapo serikali inapaswa kujua kwamba katika sekta hii tunahitaji players kadhaa wanatosha. Katika sekta hii tunahitaji players kadhaa wanatosha. Sio tu kwa sababu mtu ana mtaji lazima aingie katika hiyo biashara. Hapana. Hilo ndilo ninaweza kulizungumza kwamba linahitajika kuokoa hii tatizo linalojitokeza watu kulalamika au kufanya kazi zisizo za kiwango, kwa sababu hata anapata kazi ambazo hazitoshelezi au kumfanya kutoweza kuwa na wataalamu na vyombo na kadhalika. Hili swala la kuungana ni sahihi kabisa duniani kote, hasa katika hii makampuni ya ujenzi yanabidi kuungana kuwa makubwa, sio tu kushindana hapa nchini na makampuni ya nje, yaweza hata kuingia katika nchi za jirani na hasa katika maziwa makuu. Hilo nadhani swala sahihi. Labda hata changamoto inayopatikana ni huo utamaduni wa kuungana, trust, kufanya kazi pamoja ni kitu ambacho kinafanya nini, kimeingia. Nimeona makampuni ambayo yanaungana, mengine yana tatizo la kwenda pamoja kwa wakati pamoja, kwa hiyo unajikuta kuna migogoro ina ile, lakini kitu kizuri na tunabidi tufanye hivyo. Na nadhani hata nchi za Ulaya kabla hiyo haijaungwa, makampuni kwanza yalianza kuungana, ujenzi yakawa makubwa zaidi, yao ni mabasi, kila sekta yote yanaungana kwa ajili ya kukabili ushindani. Ndio ni wazo zuri.
Soko mnalionaje hapa Tanzania na nchi jirani kwa upande wa bidhaa zenu?
Tatizo la soko letu hapa limekuwa ni shamba la bibi. Kwa hiyo shamba la bibi ni kwamba kila mtu anaweza akaingia asipendwa lami. Kwa hiyo mkandarasi akiwa na mradi kama ana uwezo ataleta mzigo wake. Mfanyabiashara akijihisi analeta mzigo wake. Tunashukuru sasa hivi hasa upande wa mkemia kidogo kumekuwepo na udhibiti wa aina fulani, lakini bado soko limekuwa ni shamba la bibi. Hata na wewe leo hii ukiwa unaweza ukaleta. Sasa ina changamoto yake la viwango, lina changamoto yake. Wakati mwingine vitu vikija kwa wakati mmoja watu wanakosa, wanauza kwa bei za hasara, baadaye hawaagizi tena, kwa hiyo kuna kuwepo na ombwe. Sasa hiyo unajikuta kwamba kidogo kunatokea kavurugu, lakini otherwise kama ambavyo sekta ya ujenzi imekuwa ikiongezeka na pia ongezeko la mahitaji yamezidi yakiongezeka, lakini pia kijiografia sisi ambapo tumekaa hapa tunakuwa ni soko zuri kwa ajili ya watu wa maziwa makuu kutoka Uganda, kutoka Rwanda, Burundi, DRC na kadhalika. Hiyo ni nafasi nzuri, ila changamoto yetu ni kwamba nadhani hapa kwetu kidogo gharama wakati mwingine zinakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo tunafanya kwamba watu wanapenda kupitia njia nyingine au kununua mara pengine.
Mhandisi Ngwisa, twende kwenye ila force account. Kwenu wahandisi lina faida gani na hasara gani?
Kwanza swala la force account sio jipya. Nchi yetu ilishatumia huu mfumo huko nyuma na kimsingi force account ni utaratibu umekaa kidharura dharura kwa ajili ya taasisi. Kwa mfano idara ya maji inashughulika na kutoa huduma ya maji. Au wakati ule zamani tulikuwa tuna kempu za matengenezo ya barabara RMM, RRM, Rural Road Maintenance. Sasa force account iliwekwa kwa ajili ya hii idara kama imetokea dharura waweze kutumia resources za ndani kurekebisha hiyo changamoto haraka bila kufuata mfumo wa manunuzi ambao ungeweza kuchukua muda mrefu.
Wa manunuzi muda mrefu.
Lakini kwa mtizamo wangu kitaalam siamini na faida mojawapo pia ya force account kwa namna ambavyo inatumika sasa hivi ni kwamba inaonekana inaleta unafuu wa gharama. Naona watu wakifanya comparison au ulinganisho kwamba hii kazi ilivyoenda kwenye uzabuni ilikuwa milioni 100, lakini kwa force account imetumia nusu. Ni jambo jema, lakini mi naona kama ni suluhisho la mpito wakati tuna tafakari na kuangalia changamoto kubwa ambazo zinaikabili sekta ya ujenzi. Siamini kama matumizi ya force account ni endelevu, yatatuletea shida huko mbele. Na changamoto kubwa au ni neno hasara labda sio neno sahihi, lakini changamoto kubwa ya force account ni kwamba unafanya taasisi ambayo haihusiki ifanye kazi ambayo sio kazi yake ya msingi. Mathalan, kama halmashauri au idara ya afya wakijenga wenyewe force account, kituo cha afya kwa kutumia force account ni jambo zuri, lakini tahadhari, changamoto yake tutajaza madaktari jela. Daktari atakamatwa kwa sababu au mganga wa pekee aliyopo, maganga wetu wachache, atapelekwa mahakamani eti ameiba simenti. Daktari anatakiwa afanye kazi yake ya utabibu. Kwa hiyo na itapoteza inapoteza focus ya mtu kufanya shughuli yake. Kama ni VETA, badala ya kufundisha wanaweza kujikuta wako bize wanafanya ujenzi, kwa sababu lazima sasa effort na concentration ya management ihamie kwenye kuhakikisha wanajenga badala ya kufundisha ambayo ndio core business.
Kazi yao ya msingi.
Kwa hiyo kama anavyosema ni daraja la mpito, wakati kama sekta tunajitathmini changamoto ni nini, lakini kitaalam sio afya kutumia force account kama mfumo. Na kama nilivyosema athari yake nyingine ni kwamba tukianza kufanya miradi mikubwa au inaonekana mikubwa kwa force account tutaua sekta ya ujenzi. Na sekta ya ujenzi kwa miaka 4 iliyopita inachangia zaidi ya 10% ya pato la taifa. Na piki ilikuwa mwaka 2014-15 ambayo ilifikia 13.6% ya pato ya ujenzi. Ilikuwa ndio sekta inayochangia kipato kikubwa kwenye pato la taifa. Sasa Tukihamia kwenye force account, watu hawa wote walioko kwenye sekta ya ujenzi watashindwa kulipa kodi, watashindwa kufanya kazi, watashindwa kulipa kodi. Nadhani athari itakuwa ni kubwa zaidi kwenye uchumi kuliko changamoto tunayoipata ya ucheleweshaji miradi. Bado naamini kama sekta tukijitathmini, tukafanya mabadiliko ya msingi, tunaweza tukaendeleza mfumo ambao ni thabiti utakaopelekea miradi yenye thamani ya fedha, value for money, itokee. Na sekta ya ujenzi ina mchango mkubwa sana kwenye maendeleo ya nchi, na hasa kwenye nchi ambayo inaenda kwenye kujenga uchumi wa viwanda. Kwa hiyo naamini tunaweza tukafanya maboresho na changamoto hizi zikitatuliwa, tutakaa sawa.
Mzee Gratian, wakati wetu umetukimbia sana kwa wastani wa dakika moja. Nini sasa neno lako kwa wakandarasi na hiyo tasnia nzima ya masuala ya ujenzi hapa nchini?
Mimi ninaweza kusema mambo mawili. La kwanza, wakandarasi inabidi wajipange waweze kumaliza kazi kulingana na mikataba yao. Hilo la pili. La kwanza. La pili ni kuwaomba wakandarasi hasa mainjinia kuacha kufanya kazi kimazoea. Siku hizi kuna teknolojia mpya, kuna bidhaa mpya za kufanya kazi, kwa mfano kutumia bitumen emulsion katika kufanya kazi kwa njia rahisi zaidi, kwa gharama nafuu. Swala ni kujua. Kwa hiyo ni swala wawe tayari kupokea mawazo na teknolojia mpya. Tufunguke.
Mhandisi Ngwisa, kwa dakika moja tu, wahandisi washauri unawaambia nini?
Kwanza ningependa kuchukua nafasi hii kuwakumbusha wahandisi washauri wajibu wao wa kimsingi kufanya kazi kwa weledi na kusaidia serikali na taasisi ili miradi ya maendeleo ambayo tunaibuni na kuisimamia au kuisanifu na kuisimamia ifikie malengo tarajiwa ya taasisi zinazotuajiri, kwa maana ya kuwa na miradi iliyokamilika kwa wakati, kwa ubora unaotakiwa na izingatie thamani ya fedha ilivyopangwa. Huo ni wajibu wetu wa msingi kabisa na ni wajibu wa kitaaluma na wa kisheria kama wahandisi washauri, na tuisaidie serikali kwa kweli, kwa sababu mfumo ulivyowekwa wa sekta ya ujenzi umetukaimisha au umetukasimisha mamlaka ya kuwa washauri na kuwakilisha taasisi zinazotupa ajira au kutupa kazi ikiwemo serikali, kuhakikisha kwamba miradi inatekelezwa kulingana na matarajio yaliyopangwa. Kwa hiyo ni washauri ndugu zangu wenzangu wahandisi washauri, na pia ningeiomba serikali bado ituamini, iamini wahandisi washauri, na ningependa kuhakikishia ndugu mtangazaji kwamba miradi ambayo imesanifiwa na kusimamiwa na wahandisi washauri waliosajiliwa wenye sifa na waliopatikana katika mchakato wa haki haina matatizo. Itakuwa ina changamoto tu nyingine, lakini sio za kitaalamu.
Okay.
Kwa hiyo bado ni shauri serikali itumie wahandisi washauri katika kutekeleza miradi yake, na pale tunaposhindwa kutimiza wajibu wetu, basi mifumo ya kiusimamizi na kinidhamu ichukue nafasi yake.
Naam, ndivyo ambavyo tunafikia tamati ya Mizani ya Wiki katika juma hili hapa. Tulikuwa tukiangazia tu namna ambavyo wakandarasi walivyokuwa na nafasi ya kuendelea kutekeleza miradi kadhaa hapa nchini, licha ya kwamba pia wameendelea kunyoshewa kidole kwa baadhi ya miradi kutokwenda sawa bin sawia. Studio tulikuwa naye mzee Gratian Nshekanabo, yeye ni mkurugenzi mtendaji wa Starpeco Limited. Hawa ni wataalamu pia masuala ya lami. Nimeshukuru sana kuwa nami leo.
Asante sana.
Lakini pia kando yake amekuwa mhandisi Ngwisa Mpembe, yeye ni rais wa chama cha wahandisi washauri hapa nchini ASET. Imekuwa ni fahari kuwa nanyi wote.
Asante sana.
Asante.
Naam, naitwa Nurdin Selemani, ndio ambao tunafikia tamati ya Mizani ya Wiki. Kwa niaba ya mwandaji wa kipindi hiki Jamal Hashim, tukutane tena juma lijalo katika kipindi kingine. Kwa heri kwa leo.